Wangapi hawa hivyo.
Tumalizie kwenye ubunge sasa. Mbunge mteule wa Chama cha Mapinduzi CCM. Tunaanza na vipaumbele gani kule Morogoro? Mziki pia utahusika hapo?
Kwanza elimu. Elimu ni kitu cha kwanza ambacho nakwenda kuanza nacho nyumbani. Miundombinu, kufanya miundombinu, barabara, kupata barabara najua itasababisha hata kilimo, hata wafanyabiashara nao kufika na kuifanya Morogoro kuwa mpya. Afya kwa ujumla, afya ambayo ina face wakina mama na watoto, imadi kuboresha. Lakini vitu vyote vipo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama unavyoona tumeshinda kwa kishindo. Kama kwenye jimbo langu la Kusini Mashariki, kura za mwenyekiti wangu John Pombe Magufuli ameshinda kwa 98%. Sina cha kuwalipa wana Morogoro Kusini Mashariki, ni kuwapatia vile ambavyo vipo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo vikitimia vyote 2025 mimi nitakuwa nalala tu, au nusu ya wana CCM ambao wameshinda leo watakuwa wana relax kama tukienda na kupambana na kwa kutimiza kile ambacho kipo ndani ya kitabu chetu, kipo ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tumeshinda kwa sababu ya utekelezaji bora wa mwenyekiti jemedari ambaye hata leo ametangazwa ndio mshindi. Lakini ili tushinde zaidi, twende tukawatetee wananchi ambao wametuona kama Chama cha Mapinduzi tunafaa kubaki wenyewe bungeni. Watu wanaopiga kelele, watu wanaogomea miradi, watu wanaogomea maendeleo, wakae nje watazame Chama cha Mapinduzi kinaenda kupigania Watanzania. Na naamini kama hujawahi kufika Morogoro Kusini Mashariki, umechelewa. Baada ya miaka miwili kupitia Chama cha Mapinduzi na utekelezaji wa ilani yetu, ili inakuwa kama vile Toronto. Yeah.
Sawa, tumalizie na hili. Hujataka tugusie mziki, lakini unapata majukumu mengine ya ubunge, lakini bado una umeneja wa WCB na vitu vingine. Tugusie hapo. Utagawaje majukumu, lakini nataka wagusia kwa uchache wagombea Professor Jay Sugu ambao pia wamekosa ubunge.
Sisi tuko
Wewe unakwenda kule kama mdau wa muziki, afu wadau wengine wa muziki wanatoka bungeni.
wao wamekosa kwa sababu ya uchaguzi wao wa vyama vyao. Watanzania sio wajinga. Watanzania hawataki watu wanaopinga pinga, wanataka watatuzi. Watanzania wameona Chama cha Mapinduzi kina watatuzi. Mwenyekiti ametatua vitu vingi, amejenga hospitali za kutosha, amejenga shule za kata, shule bure, amejenga barabara, vijiji kibao vina barabara. Leo hii unatoka Dar es Salaam mpaka Chato kuna lami. Leo hii unatoka hapa mpaka Tanga, sijui Muheza, sijui kuna lami. Yote hayo ni mambo ambayo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi amefanya. Sasa unakuja wewe mwenyekiti wa chama pinzani, nakupa kura ya nini wakati nishamuona Magufuli amefanya? Na hata ukitazama kwenye kampeni ya kipindi hiki walituchukulia poa, wakati mwenyekiti wetu anakaza, wao walichukulia poa. Hatukuwa poa. Kama unakumbuka nilipost kwamba safari hatucheki na kima. CCM haikutaka kucheka na kima. Mtatukana, watalalamika, watazungumza, lakini tumekataa kucheka na kima. Tunakwenda kwenye utekelezaji bora wa Chama cha Mapinduzi. Na naamini kupitia mwenyekiti wetu John Pombe Magufuli vitu vitakwenda kama tulivyovipanga kupitia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sio tu kubaki ndani ya miaka hii mitano, hawatopata nafasi ya kurudi wakifanya masara. Wananchi hawataki uongo, wanakupigia kura uende ukawatetee, wewe unakwenda unagoma. Haya, kagome nyumbani.
Kwa maana wale chaguo lao halikuwa sahihi.
Chaguo lao walikuwa la kugoma. Man, wakagome nyumbani wakati wa
Sawa, tujibu hili la mgawanyo wa majukumu sasa. WCB huko mbunge.
tuko watatu bro. Kama unakumbuka Fella ni diwani wa kata ya Kirungure na pia ni bosi wa WCB. Still yupo na anaendeleza WCB. Mimi nashindwaje bro? Leo Diamond yuko Malawi, yuko na Salamu, si ndio? Akiwa Dar es Salaam popote anapokuwa, akiwa Tanzania atakuwa na mimi. Hainizuii. Bunge mwisho saa 11, mziki usiku, sio?
Kwa kifupi, wewe unabaki kuwa local.
Hainizuii. Tanzania kama unavyoona jemedali wetu wa Chama cha Mapinduzi kawamwaga ndege ATC. Tanzania nzima unashuka na ndege bro. Barabara zipo nzuri, popote naweza kufika kupitia, yani kila nikisema na nikisifia nasifia utendaji mzuri wa John Pombe Magufuli kama unanifahamu. Kwa hiyo naamini nitafika sehemu yote ya Tanzania. Sijui Marekani, siwezi kuzuiliwa. Mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi ambacho inajua mimi nilikuwa nikifanya kazi gani. Hawezi kunizuia nisiende na Diamond Marekani. Siwezi kuzuiliwa. Ila wanaoona nazuiliwa wanaona chini, lakini chama kinaona mbali. Asante sana.
Tuseme show show.
Sure.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 174983. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.